Hadi sasa Uganda hakuna ripoti ya kesi ya kirusi cha korona. Yaani mpaka sasa hivi haijatangazwa na nchi hiyo kwamba kirusi hicho kimeingia nchini humo. Kwa hiyo wana bahati kwa sababu East Africa, hizi nchi tatu za karibu hapa, sisi pamoja na Kenya tunapambana na kirusi hiki tayari, lakini Uganda wao bado, Rwanda pia tayari. Sasa leo Rais Museveni amehutubia taifa kuhusiana na swala hili la kirusi cha corona, kwa sababu kila nchi hata kama haijaripoti kesi yoyote, mwisho wa siku ni kwamba ipo hatarini pia. Kwa hiyo hakuna mzaha katika jambo hili. Kwa hiyo amehutubia na tayari alikuwa ashatangaza baadhi ya hatua ikiwemo kuzuia safari za nchini Uganda kwenda na kutoka katika baadhi ya mataifa, lakini leo ametangaza hatua kubwa nyingi na kubwa ambazo zitawaathiri wananchi wengi wa nchini Uganda. Kwa hiyo kupitia Twitter amekuwa akiweka baadhi ya points muhimu ambazo zinahusiana na kile ambacho Uganda sasa hivi wanatakiwa wafanye. Amesema kwamba vitu ambavyo vimekatazwa sasa hivi ni harusi. Kwa mfano, harusi zimekatazwa. Hakutakuwa na harusi kwa sababu ni sehemu ambayo watu wengi hukusanyika pamoja. Kwa hiyo zimesitishwa kwa kipindi cha siku 32. Na vile vile kingine ambacho kimekatazwa, watakao kuwa wanahusika katika kuzika ni ndugu peke yake. Hakuna matanga, yani hakuna msiba kwamba watu wanajazana sehemu moja. Kwa hiyo mkipata msiba, ndugu wanafanya mipango, wanakwenda kuzika, then mambo yanaendelea. Baadaye ndio kutakuwa na matanga sasa, msiba na vitu kama hivyo. Wanasema kwamba we therefore recommend that burials should be done by relatives nearby. The rituals and mourning could be done at a later stage. It's only safe, kama ambavyo nimeelezea. Lakini kingine ni kuhusiana na starehe. Anasema the merrymaking, discos, dances, bars, sports, music shows, cinemas and concerts. These are very dangerous gathering points with the virus around. Drunkards sit close to one another. They are danger to themselves. All these are suspended for a month. Anazungumzia kuhusiana na bata, muziki, shows na vitu kama hivyo, kwenda kwenye majumba ya sinema kuangalia filamu. Na kilichonichekesha ni lugha aliyoitumia hapa. Anasema drunkards sit close to one another, kwamba walevi, wanywaji hukaa karibu. Kwa hiyo wote hawa ni hatari, wanajihatarisha wao wenyewe. Na ndio maana akasema kwamba hakuna mikusanyiko ya aina hii, imepigwa marufuku kwa kipindi cha siku 32. Na amesema kwamba Uganda has been spared from this virus by the mercies of God despite the false alarms. So as God-fearing people, we need to pray for the whole country. I ask each one of you to pray in your homes and God will hear us. Thank you. Hiki ni kitu alichokimalizia akisema kwamba Uganda imesamehewa kidogo sasa hivi na huruma za Mwenyezi Mungu, licha ya kuwepo na maneno ambayo ni sio ya ukweli, false alarms. Kwa sababu wao ni watu wanaomuogopa Mungu, basi wanatakiwa waombe pamoja kama nchi, waendelee kusamehewa, waendelee kupata huruma hii, au sio? Na wanasema kwamba Mungu atatusikiliza. Lakini kuhusiana na kusali sasa, kwenda katika majumba ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, amesema kwamba the prayers will continue but in homes. God is in all places. Kwamba maombi, sala, swala zitaendelea nyumbani. Mungu yupo kila sehemu. Yes, we have been praying together and it has its advantages, but we cannot insist on it in the face of danger. Religious leaders can use radio stations and TVs to continue preaching. Kwamba ndiyo tumekuwa tukisali pamoja na ina faida yake, lakini hatuwezi pingana na hili kwa sababu tunakabiliana na hatari. Kwa hiyo viongozi wa dini wanachotakiwa sasa ni kuswalisha ama kusalisha kutokana na dini zilizopo kupitia vyombo vya habari, kupitia radio na kupitia kwenye TV vile vile, lakini hakuna kwenda kukusanyika katika eneo moja, msikitini, kanisani, kwenye matempo kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Inabidi ifanyike nyumbani, na hiyo itafanywa kwa kipindi kwa hizi siku 32. Lakini pia shule, hii ni kawaida, nadhani nchi nyingi sana shule nyingi zimefungwa, kuanzia shule mpaka vyuo vikuu vyote vitafungwa kwa kipindi hicho. Uganda wamekuwa wakali kikweli, na Rais Museveni ndo amemaliza kuhutubia taifa, na hizo ni baadhi ya hatua ambazo zimechukuliwa kuhakikisha kwamba Uganda inaendelea kubaki kuwa nchi ambayo haitapata kesi yoyote ya kirusi cha corona. Basi kwa kweli ni bahati kwao. Una mtazamo gani? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.